Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, Mungu. Hii ni huduma ya Ujenzi Makanisa. Ni siku nyingine ambayo ni Alhamisi ya kawaida ambapo tunakuletea kipindi cha maombezi kwa mfadhili wa Ujenzi Makanisa, na leo tunajikita katika kuombea mwanafunzi wa ngazi iwayo yoyote. Anaitwa mwanafunzi, kama ni mwanafunzi wa nursery school, mwanafunzi wa shule ya msingi, mwanafunzi wa sekondari, mwanafunzi wa chuo, wewe unaitwa mwanafunzi. Basi leo neema ya Mungu imekushukia kwa habari ya kuombewa kwa changamoto zako zinazokusibu. Una changamoto zipi? Wewe ni mwanafunzi, unazo changamoto za kutosha, kama ambavyo ilivyo mwanadamu awaye yote. Mwanafunzi, una changamoto, yamkini unaishi katika mazingira magumu, mahitaji yako ya siku zote, mahitaji yako ya kutwa huyapati, hupati hata nauli ya kukupeleka shule. Unapokwenda na kurudi, unalazimika kuomba, unalazimika kutembea kwa miguu, na wakati umekwenda hivyo, wanafunzi wenzako wanapanda magari, wanaelekea mashuleni, wanafika kwa wakati, wewe unachelewa, na wakati huo unapata adhabu. Yamkini inaonekana kwamba huwezi kufanya vizuri darasani kwa sababu muda wote unapofika umekwisha kuchoka, uko hoi na akili haifanyi kazi sawasawa. Ni changamoto ambayo unakutana nayo, unajiuliza hii hali itaendelea hadi lini? Unatamani kupenda kuendelea na masomo, lakini majaribu ya unayokutana nayo ni makubwa. Wazazi wako yamkini unaoishi katika ni wazazi wa kufikia, ni mzazi ambaye ni wakambo, ambaye anakutesa. Unapokuja unakuta hamna chakula, unalala njaa. Wakati mwingine unakuta chakula ambacho hakitoshi, lakini unatakiwa ufanye homework, unatakiwa uishi, unatakiwa ulale mapema, unatakiwa asubuhi uweze kuendelea na masomo, uende shuleni. Lakini unapofika unajaziwa kazi na majukumu, na majukumu hayo yalikusubiri wewe tu, na ndipo ambapo unaona hata muda wa kusoma hauupati. Lakini kama vile haitoshi, yamkini wewe tatizo lako ni changamoto ya kupata pesa ya kulipia ada, na hayo yamekuwa ni msalaba kwako. Unakwenda shule, unafanya vizuri masomo yako, lakini mara unakatizwa ufuatilie ada kwa wazazi wako, na pengine unacheleweshwa shuleni, unashindwa kufika kwa wakati kwa sababu ya ada kutokuwepo kwa wakati. Ni jaribu kwako. Maisha yako yamekuwa ni ya kubahatisha, masomo yako yamekuwa ya kubahatisha, haujui hatima yako ni nini. Lakini inawezekana pia unaishi pale shuleni, lakini walimu wako wamekuwa ni jaribu kwako. Umekutana na jaribu lile, ni mtego, unashindwa kupata maksi zinazostahili sababu mwalimu wako yupo mmoja anayekuandama, anakutafutia visa vingi visivyoishe, na wewe unaona maisha yanakuwa magumu shuleni, unatamani hata kuacha masomo yako. Yamkini umetishiwa, madhara yamekuwepo pia kwa wanafunzi wenzako, majaribu yanakusibu kwa sababu wanafunzi wako wenzako hawakupendi kwa sababu wanakuonea wivu yamkini, lakini inawezekana ni kwa sababu wameona wewe tabia yako sio haiendi pamoja na wao, na hivyo umesongwa na majaribu kila kona. Lakini inawezekana ishu yako na tatizo lako ni afya yako isiyokuwa inaimarika. Wakati wote umekwenda katika mazingira ya kutibiwa kila wakati. Wazazi wako wamekuwa ni jaribu, wakati wewe unayo imani ya kumpenda Mungu, lakini wakati huo wazazi wako wanampenda adui, wanampenda mchawi, wanatamani wakupeleke kwa waganga ili ukatibiwe, ili ukagangiwe, na wewe hupendi kufanyiwa jambo hilo, kwa sababu umeshasikia habari njema, na hizi habari ni za wokovu utokao kwa Bwana wa mabwana Yesu Kristo, naye anakuambia usiende kwa waganga, usiende kwenye njia za giza, lakini wazazi wako wamekubana kikona, wanakutishia hata kutokukulipia ada hata utakapokubali kwenda huko, na wewe hutaki. Hilo tayari ni jaribu kwako, limekuwa ni msalaba wako, na wewe hujui ufanye nini. Usiku huu wa leo nakuletea habari njema njema katika maisha yako, ewe mwanafunzi. Mwanafunzi, jipe moyo, kwa sababu Mungu anakupenda naye hajakuweka mahali hapo kwa bahati mbaya.
Napenda nikusomea andiko ambalo litakupa faraja ambayo Mungu ameipanga kwa ajili yako. Tutasoma katika Mithali ile 4 na mstari ule wa 13. Neno la Mungu linasema ya kwamba ule mstari wa 13, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Oh, mwanafunzi mpendwa, neno la Mungu linakukumbuka, linasema ya kwamba mkamate sana elimu, usimwache aende zake, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa mambo yote, ndiyo macho ya mafanikio katika maisha yako. Usimwache, maana neno langu limesema ya kwamba elimu ndio uzima wako, ndio afya yako, ndio itakayo kukupa uhuru wa kuweza kufanya maamuzi yako, maana una elimu. Katika jina la Yesu Kristo, mkamate elimu, hata iweje, wajapo kutikisa, wajapo kujaribu, wajapo kutishia, lakini wewe usimame imara. Mkamate sana elimu. Neno la Mungu linakutia moyo, iwe itakavyokuwa, lakini hakikisha shule unakwenda, wala usiache kwenda, kwa sababu katika elimu ndipo utajikomboa. Ewe binti mwanafunzi ambaye unatishiwa na wazazi wako kuozeshwa kabla ya wakati, lakini wewe hutaki, nawe unataka kujaribiwa kuacha kwa sababu umetishiwa. Nami nakutia moyo, simama imara, mkamate sana elimu, ndio mkombozi wako, na katika yote utakuja kujinasua kwenye mitego hiyo. Lakini neno bado linasema katika ile Mithali 3 na mstari wa 15, neno linasema mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika jina la Yesu Kristo na kuagiza ewe mwanafunzi uliyekuwapo sekondari au uko katika shule ya elimu ya msingi, ninakuambia neno la Mungu linasema ya kwamba usizitegemee akili zako mwenyewe, mtumainie Mungu Bwana wa majeshi. Usizitegemee akili zako mwenyewe, usitegemee akili ya watu wako, watu wanaokuzunguka. Usitegemee kupiga chabo ili uweze kufanikiwa. Neno la Mungu linasema ya kwamba mtumainie Bwana hata kama watu mitihani itakapokuwa migumu, lakini neno la Mungu linasema ukimtumainia Bwana akili zako zitaongezeka. Wewe una akili kuliko wakufunzi wote kwa pamoja wameunganishwa, lakini Mungu amekupa wewe akili na uwezo. Ukimtumainia Bwana utavuka milima na mabonde ya ugumu wa maisha, ugumu wa masomo, mitihani ijapokuwa migumu, lakini kwa kumtumainia Mungu utavuka, kwa sababu tumeona, mimi mwenyewe ninayekutangazia hili habari njema, nimevuka mitihani kwa kumtumainia Bwana wa majeshi. Na wewe utatumainia Mungu wako, na wewe Mungu ataenda kukuinua. Mtumainie Mungu, usitumainie akili zako, usitumainie ujanja wako wa kuiba mitihani, usitumainie akili yako ya kuhongwa hela, ya kuhongwa ngono. Katika jina la Yesu Kristo, naomba ukubali ya kwamba umtumainie Mungu peke yake, atakuvusha katika mitego yote. Hata kama wewe ni mwanafunzi wa chuo ambako mitihani inatolewa na pengine unapewa masharti, hutapata credit mpaka utakapouza mwili wako, lakini kama wewe unamtumainia Mungu, hakika utavuka katika hayo majaribu. Nami nakutia moyo, ewe binti, ewe mtoto, hakikisha kwamba unasimama na Mungu wako, nawe utakwenda kuvuka salama. Mungu atakuonekania. Na sasa niko hapa kwa ajili ya kukuombea. Ninakwenda kuomba sasa kwa ajili ya uwezo wa Mungu ndani yako. Mungu akakupe protection, akakupe ushindi, akakupe nguvu, akakupe ulinzi dhidi ya manyang'au, dhidi ya wabaya wanaokuzunguka, wanaokupiga vita, katika jina la Yesu Kristo. Patisha maombi haya, nenda pamoja nami ili Mungu kamuone katika usiku huu wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Ninamleta mbele yako huyu mtoto, ninamleta mbele yako huyu bwana kijana huyu ambaye ni mwanafunzi Bwana wa sekondari, ni mwanafunzi wa shule ya msingi, ni mwanafunzi wa chuo Bwana. Tazama, amezungukwa na majaribu yanayomsibu wakati wote Bwana, ameshindwa kuwa na maamuzi thabiti kwa sababu ya yale watu wabaya wanaomzingira kila kona na kumtishia maisha yake na kumtishia uhai wake. Nami nasimama kinyume na kila kitu kilichosimama kwa ajili ya kumharibia masomo yake na future yake. Nasimama kinyume nacho kwa jina la Yesu Kristo.
Kama ishivyo Bwana wa Ujenzi Makanisa, ninaamuru sasa kila mamlaka inayosimama kinyume naye. Biblia inasema ya kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Nami ninaagiza sasa kila silaha itakayofanyika dhidi yako, ewe mwanafunzi, haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Na kila ulimi utakaohukumu kwa ajili yako ninauhukumu sasa katika jina la Yesu Kristo, maana hiyo ndio urithi wa watumishi wa Mungu, nami ni mtumishi wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa kila nguvu ya giza, kila nguvu ya kuzimu, kila nguvu iliyo kinyume na mtoto huyu na kijana huyu, mwanafunzi huyu ambaye anasimama na wewe Mungu, nasema sasa nguvu zozote zilizo kinyume, zilizo kinzani hazitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea vipingamizi vya aina yoyote, ugumu wa aina yoyote, palipo pasipo njia, Bwana aenda kufanya njia sasa kwa habari ya mtoto huyu. Mahali palipo na mitihani migumu, Bwana anaenda kulainisha mitihani, itakwenda kuwa myepesi kwa utukufu wa jina la Bwana wa majeshi. Maana mtoto ameamini, mtu wa Mungu huyu amekwisha kuamini Bwana kwamba ataweza kumfanyia ushindi. Nami ninamweka mkononi mwako e Bwana urakabusharirabasi, katika jina la Yesu Kristo ninakuchovya katika damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Ewe mwanafunzi wa chuo, ewe mwanafunzi wa sekondari, ewe binti ambaye umesimama imara katika imani yako, kwa jina la Yesu Kristo nasema damu ya Yesu Kristo na ikakufunikize, damu ya Yesu Kristo na ikakuokoe, damu ya Yesu Kristo na ikakutakase, damu ya Yesu Kristo ikakupe kibali kwa jina la Yesu Kristo. Milima na mabonde unaivuka, Mungu akakushindie mitihani yote, Bwana akakuwezeshe ukaweze kukumbuka yale ambayo umefundishwa miaka 5, 6 iliyopita, kwa sababu ya uweza na utukufu wa Bwana utakwenda kuyaona haya kwa jina la Yesu. Mwamini Mungu kuanzia sasa ya kwamba Bwana amefanya. Ndiyo, Bwana amefanya. E mwanafunzi, shika hilo katika jina la Yesu Kristo, pokea muujiza wako. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo, pokea. Kama ilivyo kawaida, napenda kukueleza mara utakapokuwa umepokea, usiwe kama wale wakoma. Wakoma tisa walienda kimoja, lakini mkoma mmoja alirudi kumshukuru Bwana Yesu. Na wewe utakapokuwa umepokea muujiza wako, nasema utakapokuwa umepokea muujiza wako, rudi ukamshukuru Bwana Mungu aliyefanya haya kwa jina la Yesu Kristo, na kuomba ukampe utukufu Mungu, si mwanadamu. Mpe Mungu utukufu katika jina la Yesu Kristo kwa sadaka yako njema ya kumtolea Mungu kupitia namba unazoziona katika skrini hii. Mungu ataenda kukubariki na muujiza wako utaenda kuwa kudumu tena na tena, kwa sababu Mungu ni mwema. Mungu wa Ujenzi Makanisa amejibu kwa ajili ya wengine, na wewe pia ni zamu yako. Usiku huu Mungu anaenda kukuonekania. Mwamini Mungu pamoja nami. Bwana amefanya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, pokea muujiza wako. Hadi hapo tutakapokutana tena katika kipindi na wakati kama huu siku nyingine, nipende kukuaga nikisema Mungu akubariki. Bye bye.